Suala la tatu nimeulizwa, hadithi iliyokuja kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira wadhaafahu al-Albani fi silsilati al-mawdu'at wal hadithi dhaifa wal kitabu matbu'a mawjudun indana, Albani kaidhoofisha. Nimeulizwa, je, sisi akishasahihisha Albani hatuna kosa sisi kuto kumfuata? Aljawabu, qala al-Imamu Maliku rahimahullahu ta'ala, kullu ahadin, kullu ahadi, wanajua jua nakira, kullu ahadin famakbulun au mardudun qawluhu illa sahiba hadha albayt. Imamu Malik ametuambia kila mtu duniani atakubaliwa au atakataliwa maneno yake isipokuwa bwana wa nyumba hii. Bwana wa nyumba gani? Ashara ila almasjid nabawi, ambaye maneno yake hayatakiwi kupingwa, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwingine yote akisema tuna khiari, na hasa muda wa kuwa maneno ni ya ijtihadi, tuna khiari. Na miongoni mwa watu ambao tuna khiari ni Albani. Falasna majburina wala makhurina biittibai alfadh wala alaqwali min al-imam. Hatukatai hakusoma, lakini hatulazimikiwi na kushughulika na alichokisema kuwa ni wajibu wetu. Ukisoma kitabu Silsilatul Mawdu'at wala Hadithi Dhaifa, amezitia kasoro hadithi 600 za Sahihi Bukhari, hadithi 600 akasema dhaifa za Sahihi al-Bukhari. Ukijaribu kupima Albani na al-Imam al-Bukhari, ndo kile kipimo ubawa wa mbu na tembo. Ikiwa Bukhari kasa, mnaijua tarehe ya Bukhari? Atarikhu madrasa, msome tarehe za wanawachuoni. Ukimsoma Imam Bukhari utalia tu, juhudi aliyoifanya kukusanya hadithi za Bwana Mtume utalia. Imam Bukhari na Albani ndiyo ubawa wa mbu, Albani, Imam Bukhari ndiyo tembo. Imamu Albani amezaliwa mwaka wa 1913 miladia kwenye nchi inaitwa Albania. Amezaliwa Albania, yani kwa maneno mafupi Albani toka kuzaliwa mpaka hapa ninapoongea hajatimiza miaka 100. Albani. Imam Bukhari je? Unamjua Bukhari? Sasa ilikuwa iwe aksi yake. Akisema Albani na Bukhari vipi, tufuate wapi? Tufuate ubawa wa mbu au tembo? Lakini kingine ni katika ilmu ya islahi za hadithi, ilmu almustalah, ilmu alhadithi daraya. Ndugu Waislamu, nitakupeni neno hapa na mulichukue insha Allah. Elimu ya istilahi ya hadithi hii haikuwako, imeasisiwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imeasisiwa baadaye karibu karne tatu baada ya Mtume kufa, na kina Ibn Salah wameweka elimu ya mustalah. Kwa maneno rahisi, hakuna pahala Mtume kawahi kusema hadha alhadithu dhaifu au hadha alhadithu sahihu. Haya maneno Mtume hajasema hapo kabisa, na hii ni katika bid'a. Hata kusema hadithi hii dhaifu nao ni katika bid'a, maana Mtume hajasema wala hajasema sahaba. Unafahamu? Walioanzisha elimu ya mustalah walikuwa na lengo jema kabisa la takwa, ni kuhami maneno ya Mtume yasiongezwe uongo. Lengo la mustalah ni moja tu, kumlinda Mtume asisingiziwe uongo, na watu wamemsingizia Mtume mengi tu. Yule mmoja alipouza matikiti maji, alafu akaona matikiti yake hayatoki, soko limejaa watu, akasema man akala albatikha dakhala aljannata qala Rasulullah, atakayekula tikiti maji peponi bila hisabu. Watu wagombea matikiti yakaishi, kumbe muongo tu auza matikiti. Lengo lilikuwa zuri. Sasa hivi mustalaha umetumika vibaya, umetumika kwa maana ya kupinga haki. Ukisema haki na kweli ni haki, ukadaiwa hoja. Siku hizi bahati nzuri tumekuwa kama mahakamani, ukisema neno una ushahidi, siku hizi una ushahidi kama mahakamani vile. Mmoja aliniambia, shekhe, una ushahidi? Nikamwambia ninao mwingi tu. Nikamtazama nikajua huyu hajui kitu huyu. Tulikuwa tunaangalia masala, ulama wote wanajua masala ya kuchinja. Waislamu si tunajua kuchinja. Kuchinja anaruhusiwa kuchinja mwanamume, mwanamke, kila mtu anaruhusiwa kuchinja. Sasa yeye anaona masala mageni mapya, ambia una ushahidi shekhe, mwanamke anafaa kuchinja? Nikamwambia ninao mwingi, lete ushahidi. Nikamtazama, nikamchagulia abiati za Imam Muhammad bin Malik katika Alfia. Nikamwambia sikiza ushahidi wangu.
Kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfu lkalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun kad yuam bil jarri. Asema naam, tunataka kama hivyo bwana, tunataka wanachuoni kama wewe wanaongea kwa dalili. Mwenyezi Mungu atupe ilmu. Wallahu a'lam, wallahu a'lam.